Kundi moja la ufuatiliaji shughuli za serikali linawashutumu maafisa wa idara ya ugavi wa vifaa vya tiba na dawa nchini Kenya, KEMSA, kwa kufuja takriban dola bilioni 2 za misaada iliyokusudiwa kusaidia Kenya kupambana na COVID-19. Dr. Odwin Zagutu ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la kupambana na rushwa NAAC lililoidhinishwa na serikali kuhamasisha uwajibikaji wa kifedha. Limeituhumu KEMSA, idara ya serikali ilipewa mamlaka ya kusambaza vifaa vya matibabu na dawa kwa wizara ya afya.
These are some of the PPE kits she supplied.
Shirika hilo linasema maafisa wa KEMSA waliendesha njama aina mbili. Katika njama moja, shirika liliwapa fedha kuweza kupata vifaa vya kibinafsi vya kinga au PPE ambavyo vilitolewa kama msaada na taasisi ya Jack Ma. Fedha hizo zilikwenda kwa kampuni za bandia zinazodhibitiwa na maafisa wa KEMSA. Katika njama nyingine, maafisa wa KEMSA walisaini makubaliano na kampuni za uongo kusambaza vifaa vya kinga. Hakuna vifaa vilivyotolewa, lakini kampuni zililipwa hata hivyo.
The PPE kits consist of a number of items.
Seti za vifaa hivyo zinajumuisha vitu kadhaa, lakini unagundua kwamba kile watu hawa wamekuwa wakifanya na vifaa vya kujikinga ambavyo waliiba kutoka kwenye mchango wa Jack Ma walivitenganisha. Kwa hivyo walichukua nguo za kufunika mwili kando na mabuti kando. Kwa hivyo unaweza kufikiria ni kiasi gani walikuwa wakikusudia kupata kutoka huko.
Rais Kenyatta ameamuru ukaguzi wa dhati kufanyika kuhusu matumizi ya fedha za serikali na ufadhili zilizokusudiwa kutumiwa kupambana na COVID-19.
No persons.
Watu wote watakaopatikana dhahiri kuwa na hatia kutokana na uchunguzi huo unaoendelea, basi watapaswa kufikishwa mbele ya sheria.
Mashirika ya kimataifa kama shirika la fedha la kimataifa IMF na Benki ya Dunia yameelekeza karibu dola bilioni 2 kwenye mfuko wa kusaidia nchi kupambana na COVID-19. Mashirika yote mawili yametaka wazi katika jinsi fedha zinavyotumika. Kikundi cha asasi za kiraia kinasema matumizi mabaya ya fedha na vifaa vya kinga vimeathiri jinsi Kenya ingeliweza kuwa tayari kupambana na COVID-19.
As a country, we'll have to deal with the
Kama nchi tutalazimika kushughulikia kulipa deni la umma. Tutalazimika kushughulikia athari kwenye utoaji wa huduma. Tumeona hata tunavyozungumza sasa, kiwango cha kuwa tayari kupambana na COVID bado haijafikiwa. Tumeona madaktari wakilalamika kutokana na ukosefu wa vifaa vya kujikinga. Kwa hivyo itaonekana tulipata rasilimali hizi, lakini hatujazitumia.
Baraza la Seneti nchini humo na vyombo vya uchunguzi vimepewa jukumu la kuchambua madai ya matumizi mabaya ya fedha. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.